إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، إن اللسان نعمة عظيمة من نعم الله. Enyi Islam, hakika ulimi ni neema kubwa katika neema za Allah ambazo amemneemesha nazo mwanadamu. Wajarihatun khatira min jawarihi al-insan, lakini pia ulimi ni kiungo hatari katika viungo vile ambavyo amepewa mwanadamu. Fama min kalimatin yantiqu biha al-abd illa wa hiya mahfudhatun alayhi, hakuna neno lolote ambalo mwanadamu atalitamka isipokuwa neno kama hilo limedhibitiwa, limehifadhiwa. Maktubatun fi sahifatihi, limeandikwa katika kurasa lake, limeandikwa kwenye kitabu chake. La yughadiru minha saghiratan wala kabira, kitabu chake hicho hakiachi madogo wala makubwa, yote yameandikwa. Illa ahsaha, yamedhibitiwa katika kitabu kama hicho. Qala Allahu ta'ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, idh yatalaqqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id, malaika wawili, kutakuwa na malaika wa kulia na malaika wa kushoto ambao wanasuhubiana na mwanadamu, kila anachosema wanakiandika. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki kauli yoyote, neno lolote, isipokuwa yuko mwangalizi tayari ambaye anafuatilia kila anachokisema kinaandikwa. Fakullu kalimatin yatakallamu biha al-insan khairan kanat au sharran, kila neno ambalo mwanadamu yulisema ikiwa ni la khairi au ni shari, sidkan kanat au kadhiban, ikiwa ni ukweli au ni urongo, dhikran kanat au laghwan, ikiwa ni utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala au ikiwa ni maneno yasiyo na maana, maneno ya upuuzi, fa innaha musajjalatun alayhi, hayo ambayo ameyazungumza ameyasema yamesajiliwa, yameandikwa na yamedhibitiwa. Wasayaqifu baina yaday rabbih fayusalu anha yawm alqiyama, na atasimamishwa mwanadamu kama huyu na ataulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na maneno yake ambayo ameyasema. Enyi Islam, laqad imtanna Allahu ala ibadihi ni'mati lisan wal bayan. Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake kwa kuwapatia neema ya ulimi, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia neema ya kuweza kubainisha kile ambacho wanakizungumza, wakakibainisha kikawa ni chenye kufahamika kikaeleweka. Faqal, akasema Allah subhanahu wa ta'ala akimkumbusha mwanadamu kuhusiana na neema hiyo, alam naj'al lahu ainain, je, hatukumpatia mwanadamu kama huyu macho mawili, walisanan wa shafatain, tukampatia ulimi na pia tukampatia midomo miwili. Waqal, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema, allamahu albayan, amemfundisha yeye bayan, kubainisha. Fahaqu hadhihi an-ni'ma ayuha almuslimun, haki ya neema hii enyi Waislamu, an tustamala fi ta'ati llah, niitumiwe neema kama hiyo katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu atumie neema ya ulimi wake kuyazungumza yaliyo mazuri, kuyazungumza yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, la fi ma'siyati, asitumie ulimi wake kuyazungumza yenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja Allah, inna lisana amanatun sanusalu anha, ulimi ni amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia, tutaulizwa. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaamini siku ya mwisho, basi ayaseme mambo ya khairi au anyamaze. Muttafaqun alayhi. Faman arada kamala al-iman falyahfadh lisana, yule ambaye anataka imani yake iwe imani kamili, basi aulinde ulimi wake, au hifadhi ulimi wake wakati anapozungumza. Waliyazin kalimatihi kabla an yantiqa biha, ayapime maneno yake kabla hajayatamka maneno kama hayo. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu, laqad bayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna khayra almuslimin huwa man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha ya kuwa mbora wa Waislamu ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na ulimi wake, lakini pia wamesalimika na mkono wake. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almuslimu, muislamu wa kweli kabisa, man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na ulimi wake na mkono wake. Muttafaqun alayhi. Thumma raghaba fi hifdhi lisan a'zama targhibin, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akahimiza kuhusiana na kuhifadhi ulimi, tena akahimiza kuhimiza kukubwa kabisa. Faqal, akasema, man yadhmanu li ma baina lahyayhi wa ma baina rijlayhi adhmanu lahu aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yule ambaye atanidhaminia mimi yale yaliyomo baina ya taya zake mbili, ambao huo ni ulimi uko baina ya taya zake mbili, lakini pia akawa ni mwenye kuhifadhi iliyoko baina ya miguu yake miwili ambayo ni uchi wake, akauhifadhi, adhmanu lahu aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, na mimi nitamdhaminia yeye pepo, atapata kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa atahifadhi hivyo vitu viwili. Rawahu al-Bukhari.
Faman hafidha lisanahu wa farjahu fala faza biridha Allahi wa jannatihi, yule ambaye atahifadhi ulimi wake na atahifadhi uchi wake, huyo atafaulu kuingia katika janna ya Allah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Enyi Islam, ulimi watu wengi huchukulia ya kuwa ni kiungo kidogo tu, lakini kiungo hicho kidogo kinaweza kuwa na madhara makubwa, na kinawezekana kiungo hicho kikamporomosha mtu akaingia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Yakulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal abda la yatakallamu bikalimatin ma yatabayyanu fiha, hakika mja anaweza akazungumza neno bila ya kufikiria, yahwi biha finnar, neno kama hilo likamporomosha ndani ya moto, waliyadhu billah. Mimma baina al-mashriq wal maghrib, urefu ulioko baina mashariki na magharibi. Muttafaqun alayhi. Kwa hivyo enyi Islam, tulinde midomo yetu. Kuna wengi ambao huzungumza na wakazungumza mabaya, wakawatuhumu watu, wakawasema watu vibaya bila ya haki, jambo ambalo litamfanya mtu atakuwa muflis siku ya Kiyama, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyouliza, atadruna manil muflis, je, mwamjua ni yupi ambaye atafilisika siku ya Kiyama? Masahaba wakajibu majibu tofauti, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuelezea, akasema ya kuwa muflis katika umma wangu, man yati yawm alqiyama bisalatin wa siyamin wa zakatin, atakuja siku ya Kiyama ni Muislamu yaswali, yatoa zaka, yafunga, mazuri yote hayo yafanya. Wayati, lakini atakuja pia kad shatama hadha, amemtusi huyu, wakadhafa hadha, na amemkashifu huyu, wa akala mala hadha, ila akhir alhadith. Kwa hivyo enyi Waislamu, mtu asipochunga kutumia ulimi wake vizuri, unaweza ukamwangusha katika moto wa Jahannam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Aqimis salah.